Wananchi wenzangu, niwaombe sana, sisi tunaosikilizana hapa, lakini na wenzetu ambao hawajaja hapa. Nimezungumza kuhusu hospitali yetu ya wilaya ya Igawilo. Hapa Mbeya mjini tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, lakini tumeletewa hospitali ya wilaya. Unajua kwa nini? Kwa sababu tumewashawishi watu wa serikali kwamba Mbeya mjini tuko wengi sana, pamoja na hospitali ya mkoa kuwa Mbeya mjini, pamoja na hospitali ya rufaa ya kanda ya wanawake ya Meta kuwa mjini, pamoja na hospitali ya rufaa ya kanda kuwa hapa mjini, bado tunahitaji huduma ya hospitali ya wilaya. Tumejengewa pale. Sensa ni muhimu sana, lazima tuwe na takwimu. Takwimu sahihi ndizo zinazoleta maendeleo. Kwa hiyo, ili changamoto zetu zifanyiwe kazi, lazima tuitike wito wa sensa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Sensa ni ya muhimu sana ndugu zangu wana Mbeya mjini. Maendeleo yote tuliyoyaahidi 2020 yatachelewa kama hatutahesabiwa. Lakini pia wewe ambaye utakuwa hujahesabiwa unatumia vya mwenzio aliyehesabiwa. Hospitali yetu ya wilaya hapo tutakapowaambia Mbeya mjini tuko milioni 2 labda, watasema hii Mbeya mjini wanahitaji hospitali nyingine ya wilaya, si ndio? Lakini kama hukuhesabiwa, dawa zinazokuja bure kwa ajili ya wazee wewe itabidi wakupe hizo wakati wewe hukuhesabiwa. Dawa zinazokuja bure kwa ajili ya watoto wetu wa chini ya miaka 5 itabidi wampe na mtoto ambaye mzazi wake hakumhesabu. Hata mimi mwenyewe jamani, hata mimi nisingependa mimi nihesabiwe alafu mstahiki meya akatumia dawa zangu hospitali, mimi nikifika niambiwe zimeisha. Kila mtu ahesabiwe, tuletewe dawa kwa idadi ya watu, kwa aina ya magonjwa tunayoumwaumwa huku. Kila mtu kwetu kuna baridi, kama ni kifua tuletewe dawa ya kutosha watu wote, kwa sababu huku kuna baridi, si ndio jamani? Sasa hapa kwa mfano mwenyekiti risala yake ingekuwa inaonyesha hapa mko watu 500, mimi ningehangaika kweli kuongea na wizara kwamba turuhusu eneo hili tubaki watu 500, si ningesema ile skimu kule inatutosha. Kwa hiyo hata ili eneo tumepewa kwa sababu tumepeleka takwimu kwamba ni watu wengi tutapata athari eneo hili tusipoachiwa. Kwa hivyo tukahesabiwe. Sawa ndugu zangu? Sensa na makazi. Wanapokuja wale watu asikupotoshe mtu yoyote, hakuna maswali ya ajabu pale. Ni kama mimi tu mbunge wako, umeona mwenyekiti hapa ameeleza, tulikupa kura. Sasa bwana, ukikosa kura 1706 unafikiri mchezo? Anaweza akatangazwa mtu mwingine. Kwa hivyo niwaombe wana Mbeya wenzangu tukahesabiwe, na pia tuwashawishi wenzetu wahesabiwe, kwa sababu tusipowashawishi watatumia rasilimali tulizoletewa sisi kwa ajili yao wao. Sasa ndugu zangu, hebu nione mikono ya watu wanasema Samia oye. Watu wanaomkubali Samia. Sasa kama unamkubali Mheshimiwa Rais, na rais jamani anatafuta hela kwa bidii kweli kwa ajili ya maendeleo yetu wananchi. Na hayo maendeleo ndio maana kaunganisha na sensa ili kila mahali tupelekewe maendeleo kwa kadri ya idadi yetu.